Wiki ya kuanza sherehe zetu za miaka 60 ya uhuru wetu. Miaka 60 si kidogo, ni umri wangu. Kwa hiyo ingekuwa ni uhuru, uhuru huu ni mtu angekuwa yuko kama mimi sasa, ana watoto na wajukuu. Lakini pia nchi yetu kwa sababu imefika miaka 60, tuna watoto na wajukuu wa maendeleo. Kwa hiyo wiki hii yote tunafungua miradi ya maendeleo, na leo ni zamu ya ukoo Mkuranga kufungua kiwanda kinachotengeneza mkonga na waya mbalimbali ambazo zitauzwa ndani, zitauzwa na nje ya nchi. Tunakwenda kukifungua. Nimesema wakati nakwenda huku nisimame, kwa sababu nilishafanya safari mbili za kusini, mmekaa kunisubiri, lakini sikuwa na muda wa kusimama. Leo nikasema nisimame. Madhumuni ya kusimama ni kuwasalimia, lakini na kusikiliza changamoto zenu zinazowakwaza wanavikindu, ili serikali ikazifanyie kazi na tuzitatue, tuendelee na safari ya maendeleo. Sasa nimsikilize basi Mheshimiwa mbunge, eneo hili lina changamoto zipi ili nizibebe nikazifanyie kazi. Mbunge, karibu.
Vikindu oye! Ng'ara mama yetu, ng'ara! Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, karibu sana Mkuranga. Hapa upo katika mji wa Vikindu kama wewe mwenyewe ulivyosema. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa wilaya hii ya Mkuranga, la kwanza naomba nianze kwa shukrani. Shukrani nyingi sana kwako Mheshimiwa Rais. Katika muda huu mfupi wa miezi 6, sisi katika wilaya ya Mkuranga tumepokea jumla ya pesa shilingi bilioni 3.9. Tunakushukuru sana mama, umetufanyia kazi hii kubwa sana kwa mapenzi makubwa na uzalendo kwetu sisi. Mheshimiwa Rais, mchanganuo wa pesa hizi na shukrani zetu ni kwa nini? Moja, pesa hizi zimekwenda kujenga jumla ya madarasa ya sekondari 116. Pesa hizi zimekwenda kujenga jumla ya madarasa ya shule shikizi za msingi 30. Pesa hizi zimekwenda kujenga jumla ya kituo cha afya kimoja maeneo ya kata ya Mbezi katika tarafa ya Shungubweni ambayo haikuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Rais, pesa hizi pia zimekwenda kuokoa watoto wa hapa Mkuranga ambao walikuwa wasome nje ya madarasa. Katika mwaka huu tunakwenda kuanza nao. Ufaulu wetu katika mwaka huu sisi watoto wetu waliokwenda form 1 ni jumla ya watoto 7,122. Uwezo wetu ulikuwa ni kuchukua watoto wetu wasiozidi 2,500.
Mheshimiwa Rais, kwa kutupa pesa zile.
Maana yake ni kwamba watoto zaidi ya 5,000 wanako mahala watakaposomea mahala kuzuri. Asante sana na Mwenyezi Mungu akujalie katika uwezo wako. Jambo la ziada katika pesa hizi, Mheshimiwa Rais, kama tusingelikuwa na pesa hizi watoto wangelibanana. Leo hii ninapozungumza, pesa hizi zimetengeneza madarasa ya ziada yatakayokwenda kuwafaa hata watoto wasiokuwa wa kidato cha kwanza, wako wa kidato cha pili, wako wa kidato cha tatu, cha nne pia vile vile wataingia katika matumizi ya pesa hizi pia vile vile, kwa vile vyumba vya darasa vitakavyokuwa vimebaki. Mheshimiwa Rais, tumepata pesa za madaraja hapa Mkuranga. Wako watu waliotoka kata ya Tambani, walikuwa hawa watu wako kisiwani, mahala panaitwa Mipeko na mahala panaitwa Kifa Urongo. Wenyewe wako hapa wanakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunazo changamoto pamoja na haya yote ya kupata hizi pesa.
Za miradi ya maji, za miradi ya elimu, za miradi ya afya. Changamoto zilizoko hapa Mkuranga na maombi yetu kwako, la kwanza Mheshimiwa Rais, ni jambo linalohusu barabara hii uliyopita kutoka Rangi Tatu mpaka kufika hapa Vikindu na kwenda Mkuranga. Mheshimiwa Rais
Mtu wa Mkuranga, mtu wa Kibiti, mtu wa Rufiji, Mafia na mikoa yote ya kusini.
anaweza akatoka huko mapema sana, lakini akifika kuanzia hapa Vikindu kwenda pale Rangi Tatu Kongowe, Mheshimiwa Rais, masaa mawili hadi matatu yanapotea mahala. Mheshimiwa Rais, sisi watoto wako, wananchi wako wa hapa Mkuranga na mikoa yote ya kusini, tunakuomba sana. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi imeeleza kutanua barabara hii kutoka Rangi Tatu mpaka Mwandege. Kwa heshima kubwa na unyenyekevu, kwa niaba ya wananchi hawa ninakuomba isiishie pale tu, isogee mbele zaidi ili tuweze kupata maendeleo yetu. Muda wetu mwingi sana unapotea hapa barabarani. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, bila kuchukua muda wako mwingi, ndugu zetu wa kusini wote, Ruvuma, Mtwara, Lindi, Kibiti, Rufiji, Mafia, wanapokwenda Dar es Salaam hawana kituo cha mabasi. Watu hawa wanasimama eneo linaloitwa Sudani pale Temeke, na wengine wanadandadanda hapa Rangi Tatu. Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Mkuranga tunalo eneo la ekari 50. Tumekubaliana tujenge kituo kikubwa cha mabasi eneo lile, mabasi yote ya kusini na madaladala, na ikiwezekana mwendo kasi uweze kufika. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana tupate baraka zako, mradi ule uweze kutekelezwa, utoe ajira kwa watu wa Mkuranga, watu wa kusini na wengine wote waweze kushinda pale kupata maendeleo yao. La tatu, Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, hapa tuna
Anazo barabara pia vile vile. Barabara hii hapa ya watu wa Vikindu kwenda Vianzi. Hii barabara inatuunganisha na wenzetu wa Kigamboni. Upande wa kule Kigamboni, Mheshimiwa Rais, barabara ile ni ya mkoa wa Dar es Salaam. Upande wa hapa tunakutana na barabara hii ya taifa. Hapa katikati ni barabara ya kwetu sisi halmashauri. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na taadhima, tunaomba barabara ile sasa iweze kupanda hadhi, ihudumiwe na mkoa, kwa sababu tunahisi kwamba huko kuna maendeleo makubwa sana yatakayopatikana. Pia tunayo barabara inayotuunganisha sisi watu wa Mkuranga, inaitwa barabara ya Kimanzichana Mkamba mpaka Msanga Kisarawe. Hii ni barabara inayopitisha malighafi za viwanda vya vigae. Mheshimiwa Rais, na yenyewe ina hadhi ya kupanda kwa ya kimkoa. Mheshimiwa Rais, tunayo barabara pia ya Mkuranga Kisiju ambayo ina bandari ya Kisiju, bandari ya Asli. Mheshimiwa Rais, watu wa Mkuranga wamenituma, ikikupendeza wewe mwenyewe ulikuja kuikagua ile barabara na tukapata kilomita 5. Wameniambia tukuombe kwa heshima yako, ile barabara sasa tunaiombea ipate pesa zaidi ili iweze kujengwa kwa lami yote na bandari yetu ifufuke. Na kwa mapenzi yao kwako, wanaomba barabara ile iitwe barabara ya Samia Suluhu Hassan. Na hata kile kituo cha mabasi wanaomba kiitwe kituo cha Samia Suluhu Hassan. Mwisho, Mheshimiwa Rais, sisi hapa tunayo hospitali yetu ya wilaya. Hospitali ya wilaya ya Mkuranga imezidiwa. Mkuranga imezidiwa kwa sababu Dar es Salaam yote sasa inahamia Mkuranga. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa na taadhima, ikama ya watu wa kujifungua tu pale hospitali yetu ya wilaya ni watu 30 mpaka 40 kwa mwezi. Hivi sasa kwa takwimu tulizonazo wanajifungua watu kati ya 300 mpaka 400. Tumezidiwa sana, na hivyo basi huduma zinakuwa ziko chini sana. Tunafahamu jitihada kubwa unazozifanya za kuboresha huduma za afya, lakini tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa utuangalie watoto wako, eneo tunalo, tuweze kupata pesa ya kujenga hospitali ya kisasa, na ikiwezekana hospitali ile iwe ni hospitali ya rufaa katika upande huu wote, kwa sababu wananchi hao wote wakipata matatizo wanapelekwa Mloganzila. Mheshimiwa Rais, atoke hapa mtu apite Rangi Tatu aende mpaka Ubungo aende mpaka Mloganzila, ni jambo linalowasumbua sana wananchi wangu hawa wa Mkuranga na wenzetu wa Kibiti na wenzetu wa Rufiji. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa na mengi sana ya kusema, lakini naheshimu muda wako, nasema asante sana mama, na karibu tena Mkuranga. Asante sana.
Na Nikushukuru Mheshimiwa Mbunge. Mbunge oye! Ameyasema hajayasema? Haya, sasa nisikilizeni. Hospitali ya wilaya Mkuranga tunakwenda kuiongezea uwezo, kwa sababu hospitali zote zinazoitwa za wilaya zina vigezo maalum. Hospitali ya wilaya Mkuranga haina vigezo hivyo. Kwa hiyo kama ni hospitali ya wilaya lazima tuiongezee vigezo. Kuhusu barabara ile ya kilomita 45 inayounganisha huku, najua kilomita 5 zimejengwa na serikali inaleta fedha jinsi tunavyoweza. Niwaahidi tu kwamba tutaipa barabara ile umuhimu, tuone sasa tunaweza kushusha kiasi gani, kwa sababu mahitaji ni makubwa na kote tunakwenda pole pole, lakini umuhimu wa barabara zinazounganisha wilaya na wilaya tunaufahamu na ndio kipaumbele chetu. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya kuibeba na kuiunganisha barabara hiyo, hata ile inayounganisha na Temeke huku tutaangalia tutakavyoweza kufanya, lakini bila shaka kwa bajeti zijazo, kwa sababu bajeti hii tayari ilishapita na matumizi yanaendelea. Kwenye kituo cha basi, najua ombi lenu limeshafika TAMISEMI. Tatizo hapa ni upatikanaji wa fedha, na mbunge wenu anajua kwamba serikali ina mradi maalum wa kujenga vituo vya mabasi na masoko. Mradi ule umemaliza muda wake awamu ya kwanza, tunakwenda mbio kupata awamu ya pili. Zitakapoingia fedha za awamu ya pili, serikali tutaweka, lakini naomba na halmashauri nanyi mjitutumue, muweke, wote tuchangiane kujenga stendi ile ya mabasi. Lakini la tatu, ndugu zangu, niwaombe kwamba hii barabara, unajua sifa moja ya maendeleo, tulipozindua barabara hii inayotoka kule Kurasini moja kwa moja kuja huku, tulicheza ngoma siku nzima, tukafurahia barabara hii. Lakini sifa ya maendeleo, ukipata moja unataka upate tena kikubwa zaidi, na ndio sifa ya mwanadamu, si ndio? Ukipata leo 10, kesho unataka 20. Sasa niwaambie, njia hii ina mambo mawili, ina barabara ya mwendo kasi, ina na barabara zetu za kawaida kutanua. Serikali tutakwenda kukaa tuone kipi kitakuwa muhimu zaidi kwa upande huu, kama ni kutanua barabara hii au tusogeze mwendo kasi, tukifanikiwa kupata fedha zenye masharti mazuri ya mkopo tunaweza tukatanua. Tukishindwa tutakwenda kutanua barabara hii ili iwe pana na magari yaweze kupita mawili mawili, matatu matatu. Ndugu zangu, nimewaambia nafukuzia kwenye kiwanda kile, lakini niliona nisimame tusalimiane, mnione, niwaone, nisikie shida zenu, na shida zenu nazibeba, tutakwenda kuzifanyia kazi na tutarudisha mrejesho kupitia mbunge wenu na kupitia mkuu wa wilaya. Watakuja kuambia tumeamua kitu gani, lakini niwahakikishie maendeleo ya watu ndio maendeleo ya serikali hii. Kwenye miaka hii 60 ya uhuru lazima tusikilize watu wana shida zipi, wanataka nini, nasi tunakwenda kuyafanya hayo. Kwa hiyo naomba sasa niombe Mungu awabariki, mbaki salama, nami mniruhusu niendelee na safari ya kwenda kumaliza kazi niliyokusudia leo. Nimeona vidole vya vijana viko juu, nadhani wanataka kuzungumzia swala la machinga. Hilo swala ni langu, ni mradi wangu binafsi, na hilo nataka kuahidi mazuri kwenye hilo. Nipeni muda, kubalini ya sasa hivi, hameni, nendeni mnakopangishwa. Nataka niwaahidi kwamba hamtajuta. Mimi na halmashauri tutafanya kazi kuhakikisha vijana wetu wanajiajiri sehemu nzuri, sehemu zenye huduma zote, wanafanya kazi masaa 24 kwa wale wanaoweza. Hamtajuta ndugu zangu. Kuna mradi mkubwa nazungumza na ulimwengu uweze kukopesha halmashauri zetu moja kwa moja, na hizo ndizo fedha zitakazojenga maeneo ya machinga. Kwa hiyo naomba mniamini, naomba mniachie, tupeni muda tulifanyie kazi, mambo yatakuwa mazuri. Hapa wapi? Vikindu? Vikindu Mniruhusu sasa.